E bwana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online? Natumaini una enjoy poa kabisa weekend yako hii njema kabisa. Binafsi sisi bwana, weekend imekuja poa, au sio?
Tupo salama, tunamshukuru Mungu, tunasema inshallah Mungu akatusaidia, tupo salama.
Yeah.
Hope na wana Together Online watakuwa ni wazima, maana tunawaombea, bila wao sisi hatupo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Sasa stori kubwa ambayo sisi bwana tumeamua kuja hapa tuongea mawili matatu kuhusiana na hiyo stori ambayo ina trend mitandaoni ni kwamba Harmonize bwana ameweza naye kutusanua kwa kitu kingine ambacho kimezua gumzo na watu wengi kukizungumzia sana mitandaoni. By the way, pole kwa Harmonize na mashabiki wote wa Harmonize kwa sababu ngoma imeshuka bwana eh?
Badala ya kuwa namba 2 on trending imekuwa namba 4 bana.
Imekuwa namba 4 bwana da.
Kwa maana yake yani kwa watu unajua kuna ile unajua watu walikuwa wanatamani ifike namba 1 lakini ndio hivyo.
Kweli. Kweli.
Sasa inatuuma sana si mashabiki, unajua huwezi kuwa na furaha kwa sababu sasa tujui ni nini, kwa nini imetokea hivyo.
Nahisi ni system tu kuchange na nini, lakini inaumiza.
Yeah, sure. Yeah. Unajua bana, baada ya issue kutokea Diamond afu yeye ajali, yani unajua ni mtu ambaye yani ajali, anapost tu mapicha mengine tu mavideo kama tulivyotoka tuliotoka kuwaletea wafuatiliaji wa Together Online. Yeah, yupo busy tu anaonyesha sisi alikuwa wapi hapo, unaona?
Kweli.
Kwa bado anafanya tu maisha yake mengine tu, yani afuatia hata issue ya issue imekuwaje hii ya.
Ya, nahisi yeye anajua.
Anajua kinachoendelea.
Ya, anajua kinachoendelea kwamba ni system tu, itafika time zikae poa, lakini mashabiki bwana wameibuka.
Wameibuka sana.
Mashabiki wamepanic.
Sana sana. Kwa
Mashabiki wanasema Diamond bwana watafuta chokochoko za kutaka kumshusha Harmonize.
Harmonize hapana, kitu kama hicho, hicho kitu hakipo.
Huwezi. Akipo bwana, akipo kabisa ise kitu kama hicho bwana.
Ya tupunge tu jazba sisi mashabiki wa Konde Boy, mashabiki wa WCB, kwa sababu watu wengi sio tu yeye, sio unajua bana, nani Diamond anamchukua kama vile kwa sababu yeye amekuwa namba 1 yeye, alafu Zuchu amekuwa namba 2, unaona?
Nani akipo? Kweli. Kweli. Amerudi namba 1 kwanza eh.
Kwa ndo kile alafu Ibra namba 3, unaona? Sasa kile kitu hakiko sawa yani mpaka sasa hivi bado system haijakaa sawa.
Yeah, so mtu yeyote akiingia kwenye trending tab pale hivi anamuona Harmonize ni mshamba tu.
Kwa unajua bana hata Harmonize mwenyewe ameshajua tu ni system kwa sababu Ibra mwenyewe kwa ameshamshusha, alafu anakuja kumwona namba 3 alafu yeye anashuka yupo chini namba 4.
Kweli.
Kwa maana yake anajua hii ni issue ya system tu, mbona sana
Kweli amejua ya. Right, kama Ibra angetoka kabisa na yeye akatoka
asingeonekana hapo watu yangekuwa makubwa sana. Ingawa tunaongea hata haya.
yangekuwa mengine.
Ya maana si watu wangekuwa wameshaanza kuandamana kama wanavyofanya Marekani sasa hivi.
Kweli. Kweli.
Ya kwa mambo ni hatari.
Mambo ni hatari sana mwanangu. Sasa iko hivi, Harmonize sasa baada ya kutokea hiyo mishe bwana ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba licha kwamba magoma bado hayajakaa sawa, system inasumbua, lakini yeye sio mwanzo mwisho wa kuacha kutoa ngoma zingine.
Yeah.
Ameweza kutusanua kwamba kuna pini mpya au video mpya ambayo inakuja baada ya hii Fall in Love ambayo sasa hivi ndo inatamba na kutrend mitandaoni. Ndo hivyo iko namba 4 lakini ilikuwa namba 2 eh?
Yeah, ilikuwa namba 2.
Ilikuwa namba 2 ambapo ilikuwa ni kidogo tu amtoe Diamond Platnumz pale juu, au sio? Sasa yeah.
Lakini mimi naamini sisi mtakaa sawa kufikia saa 6 usiku mambo yatakuwa yameshakaa poa, au kesho asubuhi issue itakuwa imekaa sawa, kila mtu atakuwa kwenye nafasi yake.
Ya, bwana, hebu tumsikilize hapa Harmonize akitraleti kwamba kuna pini mpya au kuna ngoma mpya ambayo inakuja soon tu baada ya kukamilisha mipango yake ambayo kwa sasa hivi anaiandaa. By the way, ni ameongea kwa dharau fulani hivi kwa kuvimba fulani hivi, au sio?
Na kutabasamu, anacheka.
Ya, hebu tumsikilize hapa Harmonize.
Them dead. I'm coming again. They don't know. Them dead. I'm coming again. They don't know.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo Harmonize, design kama jamaa anasema kwamba they don't know, eh?
They don't know, hawajui.
Hawajui nini kinachokuja.
Kinachokuja ni hatari.
What is going to happen, au sio?
Yeah, kwa manake.
Kwa design kama jamaa fulani hivi anajimwamba fai.
Ya kwa jamaa bana, of course anajua, unajua bana, anajua kuimba tunamsifia, anatoa video kali tunamsifia.
Kweli.
Kwa bana ndo hivyo. Bana Harmonize kwa mwaka huu kajipanga sana. Ya kwa hata wale ambao wanashindana naye si ndo kina Diamond wenyewe ambao ni mabosi, alikuwa bosi wake zamani. Kwa hiyo itabidi ajipange, unaona?
Jipange sana.
Ajipange sana. Kijana amejipanga.
Kweli.
Kwa hiyo kijana akajipanga, ndio maana alisema ila mwaka huu tuombeane afya tu, maana kuna makubwa zaidi yanakuja. Kwa hiyo tutegemee kitu kingine kinachotoka kwa Harmonize itakuwa ni kali zaidi Hata kile kichwa pia hii Fall in Love, unaona? Kwa hiyo inaweza kazidiwa hata ubora, maana anaonyesha jamaa kaamua kazi, kwa anapiga kazi kazi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni pini juu ya pini, anakuambia ni jiwe juu ya jiwe.
Kweli.
Yeah.
Na pale awali alisema kwamba kila atakapotoa video alafu ile video ikafikisha 1 million views anaachia tena video nyingine. Maybe hiyo system ndo nataka ifanye.
Anataka kutumia kwa sababu afu unajua kuna comment moja ambayo alicomment kwa, ilikuwa ni kwa Nandy, alisema kwamba next week drop another, unaona?
Yeah, we drop another one.
Kwa maana yake next week ukija kuangalia sasa vile ngoma yake ya Fall in Love imeshafikisha views milioni 1. Sasa hivi naongea na point something, unaona?
Phone yao imefikisha milioni 1?
Ya milioni 1 sasa hivi.
Okay.
Kwa maana yake inatembea sana.
Tembea sana hiyo.
Kwa sasa hivi tunategemea kama kweli alivyosema, alivyo comment kwa Nandy kwamba next week you drop another thing. Kwa leo katuarifu sasa kwamba kuna kitu kinakuja kipya. Kwa mashabiki zake, watu wanaomfuatilia Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, wakae tayari kupokea kitu kingine kipya.
Wawe tayari.
Kwa maana yake kabla ngoma haijachuja hii hapa anashusha kitu kingine.
Kweli kabisa.
Yaani ni bam to bam, yani maana yake ni jino kwa jino.
Kweli nyoka kwa kisigino.
Unaambiwa ukimwaga mboga unamwaga ugali, unalala njaa.
Kweli.
Yeah.
Na nahisi ni ngoma pia ambayo ataichagua kutoka kwenye albamu yake ya Afro East, kwa sababu kuna ngoma nyingi mle bado hajafanyia video.
Kwenye albamu yake, yeah, sure.
Kuna ngoma nyingi, kuna ngoma ambayo amefanya na Burna Boy hajatoka video.
Kweli. Yeah, kweli.
Kuna ngoma ambayo kafanya yeye pamoja na mwanadada Jide hajatoa video.
Jide, yeah, sure.
Kuna ngoma ambayo amefanya na Mr. Bruka Baiza hajatoa video.
Yeah, kweli.
Kuna ngoma nyingi tu ambazo hajatolea video.
Alafu kabisa bana ni mtu ambaye yeye yupo pote pote, yani mtu ambaye ana beef na mtu yani.
Ana beef na mtu.
Unajua ukiangalia ya unajua anasema wewe mwenyewe anapenda kusema kwamba yeye Alikiba ni ndugu yake, umeona?
Toa pote pote.
Alafu huwa anamuuliza wewe Alikiba na Diamond mbona hatujuagi beef lako, yani na Diamond ni lipi? Ni la kibiashara, la mapenzi, la nini? Yani hatujuagi beef yenu ni kuhusu nini, umeona? Au la kimuziki.
Nani anayeongea hivyo sasa?
Kabisa mwenyewe Mr. Blue alikuwa anashauri kumuliza sababu yule jamaa tunaona yeye yupo pote pote, yani ni mshikaji wa wote.
Okay. Kweli.
Mwisho ametoa ngoma na Rayvanny, mama ya WCB penyewe pale.
WCB pale. Na kila siku tunamwona na hangout pale.
Yeah. Alafu tumemwona yupo na Simba, kuna ngoma anatoa na Harmonize. Alafu tunamuona tena yupo na Alikiba, unaona kama ndugu yake. Kwa maana yake ni yule mtu ambaye hana beef na mtu, peace na kila mtu, umeona?
Kweli.
Hana beef na mtu yoyote, unaona?
Kweli.
Kwa bana Mr. Blue mimi nampenda sana, of course. Ni legend ambao ni mtu wa kuigwa, yani ni mtu ambaye hajawahi kuchokwa na watu, unajua
Anasema ukiwa mkubwa kama mimi, mapala kama mimi.
kama yote.
Au sio? So kuna ngoma nyingi ambazo Harmonize bado hajatolea video na nahisi ni moja kati ya ngoma kali ambayo sasa hivi anaenda kuiachia na video yake itakuwa ni hatari zaidi. Tunajua tena sasa hivi Harmonize ameshakuwa kimamtoni wa kimbele sana.
Sawa.
So hata video zake ni za Kinyamwezi sana.
Kwa hiyo sasa hivi ni mambo ya Kiingereza sana. Ya kweli kweli.
Unaona hata video zake ni za Kinyamwezi, wazungu wazungu kama wote nini, watoto wazuri kama wote, na mke wake ni mzungu.
Wazungu sana nini, watoto wazuri nini.
So inawezekana kumwoa Sara inawezekana imempatia connection.
Yeah. Labda unajua sometimes ni ndoto, unajua kila mtu anakuwa na ndoto zake. Unajua kuna watu ambao walikuwa na plan, mimi na wish nije kuwa rubani, niwe kuwa doctor.
Kweli.
Mwingine anawaza mimi nikija kupata hela naoa mzungu bana, mwingine anaoa muhindi, unaona vitu kama vile.
Kweli, kweli, kweli.
Kwa maana yake kwa huenda sasa ndoto zake kwa ni kuishi na mwanamke wa kizungu, unaona? Ndio maana kweli alifight mpaka alipofikia baada ya kuwa maarufu, amefanikiwa kumpata mzungu ambaye ni Sara kutoka Italy.
Kweli. Kweli.
Ya kwa maana yake ndio hivi tunaanza kuona hadi video zake sasa hivi ameshabadilika hadi uimbaji sasa hivi. Kwa nini hata ya huenda hata mke wake ndo alimwambia bana, mama asikiagi muziki ya Kiswahili bana, afu anakupenda.
Anaimba kizungu. Hata Sara mwenyewe yule Kiingereza kwake ni tabu.
Kiingereza ni shida, Italy tu, kwa hiyo ni
Shida, anajua Kiitali tu. Kwa hiyo Kiingereza kwake ni tabu sana. Kwa hiyo hata Harmonize kipindi kile ambapo bado hajaiva Kiingereza alikuwa anasema kwamba yani kuelewana yeye pamoja na mke wake, maana wote hawajui. Kwa hiyo anasikilizana kwa tabu.
kweli tabu sana.
Kwa hiyo akiongea hivi akaongea hivi ananasa kaneno kamoja anapita nako.
Kwa hiyo ni kazi mwanangu, yaani unajikuta inabidi ukalile maneno nyeti tu, maneno yale ya muhimu.
Ni kazi, lakini kwa sasa hivi ako fresh. I love you so much.
Yaani yale ya kumwombea mechi, nataka kwamba wase bana, this is this tonight I want something big than himself. Unaona vitu kama vile.
Kweli.
Sasa bana, vitu kama vile bana, Harmonize anatuambia yeye anakuja na kitu kipya.
Anakuja na kitu kipya bwana, tusanua.
Watu wajiandae wakipokee bana, ndio hivyo bana, mashabiki zake wakae tayari. Kwa hiyo bana, issue ya system hii bana itakaa poa, watu wasipaniki.
Ya wakae tayari.
Harmonize mwenyewe hajapaniki, ndio maana amekuja, yaani baada ya kuposti ile mambo ya system imeharibika, akapost kitu kingine kabisa ambacho kinahusiana na mambo ya muziki kwamba ngoja wajue sasa kwamba next time nakuja.
Kweli. Yeah.
Ya, kwa hiyo maana yake ndio hivyo. Ondoeni wasiwasi wapenzi, wafuatiliaji wa Together Online na mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa wasanii wote na mashabiki wa Tanasha.
Ya, tupo pamoja.
Ya kabisa. E bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi toka tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.